Asante kwa kujiunga nami tena. Kwa majina naitwa Luka, ni moja ya digital content creator na hii ni YouTube channel yangu. Kwa leo ningependa tuongelee kitu kimoja ambacho umewahi kukisikia au unakisikia au ulishawahi kukisikia. Je, umewahi kusikia kitu kuhusu soko mtandao? Ya, ni kweli kuna kitu kinaitwa soko mtandao. Soko mtandao ni kama soko jingine ambapo kunakuwa na wanunuzi na wateja. Wanunuzi wanakwenda kununua au kutafuta bidhaa, lakini hapa hatuendi moja kwa moja dukani, bali tunaagiza katika mtandao. Kwa hiyo soko mtandao ni soko, na tukasema ni kama biashara nyingine ambayo inafanyika mtandaoni zaidi. Kwa hiyo kunakuwa na mawasiliano ya kielektroniki au yanayotumia simu kati ya muuzaji na mnunuzi. Najua hapo utakuwa umepata at least idea ya nini maana ya soko mtandao. Sasa twende kwenye njia ambazo unaweza kuzifanya au unaweza kuzitumia ili ufaulu katika soko mtandao. Cha kwanza, tambua unatumia mtandao gani. Ni mtandao gani ambao unakupatia wewe influence au audience wengi? Ni mtandao gani? Kwa mimi ningefurahi sana kama ungekuwa unatumia mtandao wa Facebook. Kwa nini Facebook? Facebook ni mtandao ambao uko cheap, na ukiamua kuanza biashara yako ukiwa na Facebook una uwezo wa kufikia watu wengi. Kuna mtandao mwingine ambao unaitwa Instagram. Sasa hapa unaweza ukawa una challenge kidogo. Kwa nini nitumie Facebook sio Instagram? Iko hivi, Instagram ni mtandao ambao una fursa pale ambapo una brand yako imeshakuwa. Instagram ni very very network ambayo ina support big brands, but Facebook ina uwezo wa kureach watu wengi. Mfano option ambayo naweza nikaipata kwenye Facebook ni Facebook videos. Naweza nikafanya video zangu za marketing na nikazi upload pale, lakini pia Facebook post, wale friends ni rahisi kuona hata kama wasipo like, lakini mara nyingi huwa inafika. Option nyingine, Facebook wamekuja na kitu kinaitwa marketplace. Hii ni sehemu kabisa mahususi ambapo unapata kila kitu chako kipo kwenye marketplace. Instagram unaweza ukafanya hivyo kupitia post au live streams au reels, unaweza ukatengeneza na zikafikia watu wengi. Kwa hiyo chagua mtandao ambao unaona huu nikiufanya unanipa audience au unaongeza influence au unaongeza wafuasi wengi katika page yangu. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye au ukizingatie katika soko mtandao ni consistency. Unaweza ukawa na product, lakini je, hii product yangu ina consistency? Hata kama siuzi, je, ninafanya post kwa ajili ya product yangu? Kumekuwa na tabia kwamba wafanyabiashara wengi kwamba wakiwa hawauzi au mauzo yakawa mabaya, hawafanyi tena nani consistency, hawana na product ile labeling au product branding hawana. Kwa hiyo wanasubiri mpaka wauze sana. Ni kweli kuna wakati biashara inaweza ikayumba, lakini kukawa na hili na lile, lakini kuwa na consistency, post your brand. Ukiona pale ambapo brand yako kidogo at least imeanza kushuka, fanya kitu, piga scale, rudi kwenye paperwork, angalia, je, ni nini ambacho nina miss? Ni nini ambacho nimekifanya ambacho kina miss sasa hivi? Kuna wakati unaweza ukawa katika your high level, baadaye ukawa katika your low level. Pale kwenye low level, angalia nini ambacho nimeacha kukifanya wakati nipo kwenye high level. Kwa tunakosa consistency ya kupost bidhaa zetu mtandaoni. Hata mimi ninafurahi pale ambapo natembea page ambayo jana tumetoka kupost. Nikiangalia posti zao zote naona okay, kwa wiki at least wana post 3, 6, at least naona huyu mtu ni real. Kwa hiyo naanza kumwamini kwamba huyu mtu ni anafanya kazi, na pale ndipo naanza kujenga trust au imani. Kitu cha tatu katika soko mtandao, lazima ufahamu mimi audience wangu ni akina nani, au watu wangu mtandaoni ni akina nani. Unaweza ukawa mfano ukatumia mtandao wa Instagram ukajikuta umefollow watu au wamekufollow back watu, wewe ni mfanyabiashara wa sabuni, lakini umeenda kufanya kufollow ili watu wakufollow back kwa wasanii huko waliofollow wasanii labda. Bahati mbaya unajikuta kwamba wale followers waliokufollow back wewe hawana msaada na wewe tena, kwa sababu wale wanaenjoy zaidi music, kwa wanataka mtu ambaye anaimba, ndio maana wamemfollow sana yule msanii au wanataka kitu kutoka kwa yule msanii. Kwa hiyo at least unakuwa na friends Facebook ambao unadhani kwamba au unahisi kwamba hawa wanaipenda hii product, au una Instagram yangu na connect vipi na audience wangu. Ningependa katika hii strategy, kama utakuwa tayari ujiunge nasi, maana sisi LC Creatives pale tunakupa strategies zote za namna ya kumarket product yako, lakini pia tunasimamia hizo accounts zako. Kitu kingine kwenye soko mtandao ambapo unatakiwa ukizingatie mno mno sana ni ubora na thamani ya bidhaa yako. Usidanganye, kama kitu ni 3,500, 5,000 kiuze. Watu wengi, hata mimi nikiingia online nikiangalia bidhaa yako, mfano unauza sabuni, no, tuchukue mfano labda vifaa vya kielektroniki, unauza microphone hizi za simu ndogo, kwa bei ya kawaida rejareja inauzwa 45,000, wewe umeweka 55,000. Mimi nikiklik kwenye linki yako nikakuklik wewe nikaona 55 na nikaona 45, mimi nitakupicture wewe kama mtu tapeli. Kwa hiyo sito kuja kuchukua kitu kwenye product yako, nitaachana nayo. Kwa sababu gani? Nimekuona wewe kama mmoja wa matapeli, sio mtu ambaye yuko tayari kunisaidia. Kwa hiyo weka real price of your business product ili uweze kuwin katika soko hili mtandao. Lakini kuna jambo jingine ambalo ningependa kuliongelea kuhusu soko mtandao. Soko mtandao haimaanishi kwamba ukiingia tu leo, kesho, kesho, kesho umeuza. Hapana. Maybe luck. Of course there is luck. Everywhere there is luck. Maybe you are lucky to sell more during your internet business, but hey, what if you are not selling? Vipi kama hauzi? What if I'm not selling, my product does not go the way I want? Haiendi pale ninavyotaka. Pale ndipo unapotakiwa kufanya research kwanza, kwamba nitakapoingia katika mtandao nifanye research, niwe na consistency ya product yangu, business yangu niwe naelezea, fanya videos, fanya reels, tengeneza vitu watu wakuone. Dunia sasa hivi haimaanishi tu nikiingia kwenye simu nitaona product yako. Yule ambaye anapost sana ndio anapewa engagement pia kubwa, anapata engagement kubwa. Kwa hiyo post, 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 lakini post kwa utaratibu. Endelea kupost, kupost, kupost. Pale nitaona consistency ya product, lakini pia nitaona kweli huyu mtu ni real brand. Hizo ni changamoto ambazo zikakukuta. Labda changamoto nyingine inaweza ikawa ni budget. Watu wengi wanakimbia soko mtandao wakifikiri kwamba soko mtandao ni budget kubwa. No. Tunaona budget kubwa kwa sababu tunapopata simu, cha kwanza wewe ni mfanyabiashara unataka kukua, lakini unapopata simu, cha kwanza unakimbilia kuview maybe Instagram stories, WhatsApp status, TikTok videos. Sikukatazi, it's a good thing, ni jambo zuri kwa your own pleasure, kwa mambo yako mwenyewe, lakini between pleasure and business, what comes first? Eh? Measure hapo between pleasure na business, nini ambacho kinakuja kwanza? Mimi ningechagua business. Kwa hiyo cha kwanza, nina bando langu la buku nimejiunga, maybe napata MB 450. MB 450 ni nyingi mno, wewe tu matumizi yako. MB 450 naweza nikachukua product yangu nikaidesign, maybe kama nina skills za kudesign design, nina arrange alafu nina ipost. Wengi tuna uwezo wa kujiunga mabando kila siku kila siku kila siku kila siku. Kwa nini nisitumie muda wa kila siku ku learn something new about product? Kwa wacha ni learn alafu ni post. Ni post kwenye account au social media zangu. Kwa hiyo unaweza ukasema budget ni kitu ambacho kinakukwamisha, lakini no, weka bajeti yako vizuri. Hauhitaji kuwa na 50,000 kuendesha soko mtandao. Unaweza ukawa tu na 2,000 na ukawini vizuri kwenye soko mtandao. Kwa hakikisha cha kwanza umeshafanya research, lakini pia weka bajeti yako vizuri.
Iweke vizuri iweze kueleweka. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukafikiri kinakukwamisha kwenye soko mtandao, unaweza ukasema watu. Jamani, watu wapo kila sehemu, watu wapo kila sehemu. Usiogope, wewe nenda na product yako, tumia skills zako, ajiri mtu kama unaweza kumwajiri mtu na una brand kubwa tayari umeshapiga hatua, lakini unaogopa kuingia kwenye soko mtandao, ajiri mtu, mweke pale, mwambie wewe kazi yako ni kufanya hiki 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 na hiki hiki, naye atakupa strategy nzima ya market, namna gani ya kuifikisha brand yako. Haya yalikuwa ni leo, ni maongezi machache kati yangu mimi na wewe kuhusu soko mtandao. Karibu tena katika video nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.